Mambo ya kwenda kwa ma estates, alafu unaambiwa wacha bodaboda nje utembee kilomita 5. Hiyo lazima tulete sanity, tuhakikishe mnaheshimiwa. Tunajua kuna kati yetu wale makatel, kuna wengine wako na nia mbaya ya ujambazi, kupora Wakenya kutumia bodaboda. Hao pia tunaenda kuaddress hizo issue, sababu ni percentage ndogo sana, less than 5% ya bodaboda wote Kenya, less than even maybe 2%. Hiyo tutashikana to make sure wasituharibie jina going forward. Mambo ya spare parts, nasikia mnagongwa sana. Tutakaa chini na steering committee, tuko na uwezo ya kuingisha meli yetu ya spare parts. Mambo ya zile high interest rate mumewekewa, nyinyi ni wafanyabiashara kama wale wafanyabiashara wengine ambao serikali inapeleka regulation kwa Central Bank inasema watu wasigongwe na interest. Hivyo hivyo tunataka wanabodaboda, kwa ile mswada inakuja, kwa yale mambo yanakuja kwa serikali, mambo ya finance, waangalie interest rates zile bodaboda ambazo wanalipishwa. Huyo ni shoga wangu. Huyo mswada sijaisoma, nimeambia wakili anitumie, nadhani ashatuma, nitaisoma usiku. Nimekuwa mbunge, nimekuwa senator, tulikuwa tunakesha tukisoma bills na sheria, nitaisoma. Na kuna vipengele ambavyo vinawafinyilia, sababu hatutaki mtu mmoja akikosa hiyo makosa ikiwe kwa wanabodaboda wote. Sasa ukiambia bodaboda alipe 100,000, atatoka wapi hiyo pesa? Ukiambia mtu alipe sijui fine ya 20,000 kusimama kwa pavement, hiyo pesa itatoka wapi? So tutakaa chini, sio kivita, tunaenda kupigana, si kivita, kupigania haki zenu kutumia sheria. Tutakaa chini na huyo Boni Khalwale na hiyo komiti husika National Assembly, tukubaliane